Ya kijamii. E bana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu Hamisa Mobetto pamoja na Diamond hawana maelewano mazuri, na hii ni kutokana na Hamisa mwenyewe kuwa ameweza kudhihirisha hilo siku ya juzi ambapo Ommy Dimpoz alikuwa analalamika kwenye mitandao ya kijamii. By the way, sio kulalamika, kuelezea kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana babake hakumpatia malezi yoyote ila, alafu leo Ommy Dimpoz ameweza kutoboa, so baba anataka atambulike kama baba Ommy Dimpoz wakati hakuhusika katika malezi yoyote yale, na alimuona Ommy Dimpoz kama ni mtoto haramu, mtoto wa nje ya ndoa. Lakini leo Ommy Dimpoz katoboa, baba anataka kurudi kwa kasi ya 4G. Baba Levo akaja akacomment. By the way, Hamisa akaja akacomment akamwambia Ommy Dimpoz pole. Baba Levo akaja akasema Hamisa wewe tunajua kwamba bwana tajiri waga na mwaga na hela kwako kwa sababu ya kwa ajili ya mtoto. Hamisa akasema anamwagaga wapi? Labda tukazifate huko tukaziokote. So Baba Levo akaja akamwambia Hamisa basi sawa, huenda kweli hatoagi pesa za matumizi kwa mtoto. So Hamisa akawa anamaanisha kwamba bwana huyo Diamond Platnumz hatoagi pesa za matunzo kwa mtoto wake. Kwa maana yake asije akashangaa siku moja mtoto wake naye anakuwa kama ambavyo alivyo Ommy Dimpoz leo. Anamuongea baba yake bwana kwamba baba hakuhusika katika malezi, alafu leo nimetoboa. Baba anataka kujitambulisha yeye kama baba Ommy Dimpoz. Amewaacha watoto wake 14 wote ambao amezaa nao, amewazaa, ila mtoto wa nje ya ndoa leo ndo amekuwa mtamu na amekuwa mzuri na anataka aitwe baba Ommy Dimpoz, sio baba Omari, baba Saidi, baba nani. Sasa jana Hamisa alikuwa kwenye ile party ya PETMAN kumvisha pete mzazi mwenzake, pete ya uchumba. Na katika video bwana, hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa Hamisa ikimuonesha akiwa anaimba na kufurahi wimbo wa Diamond Platnumz. Wimbo wa Diamond Platnumz kutoka kwenye EP ya 4 ambao unaitwa Fresh. So nadhani tuangalie hapo jamani video, alafu tuangalie maoni ya watu wanasema nini, kwa sababu hapa comment zimekuwa ni nyingi, kila mmoja anajaribu kufunguka lake kuhusiana na hiyo video ambayo Hamisa Mobetto yeye anaonekana ni peace and love tu. Hata kama Diamond Platnumz hatoi pesa, lakini yeye hana kinyongo chochote moyoni mwake. Tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema Hamisa Mobetto akienjoy na wimbo wa ex wake. Huyu akaja akasema eti anasema kwamba ex achukiwe bwana. Ex mpe support ya kitu chochote anachokifanya. Ex mpende mpaka aone alikoenda sio salama kama alikotoka. Hao ni wataalamu wa mambo mjini. Wanasema ex msupport kwa kile kitu anachokifanya ili aone alikoenda si salama kama alikotoka. Huyu akaja akasema kwamba umeongea pointi kabisa. Alafu kuna watu wanaacha, mwingine anatafuta mtu amkomoe mwenzie, kumbe anajikomoa mwenyewe. Ukiachana na mwenzio, kaa utafakari mema yake, omba msamaha tu yaishe. Huyu akaja akasema ndivyo hivyo, kuna ex mwingine anaweza kuwa alikuja kwako kama njia ya mafanikio yako. So inabidi mkutane kwenye mahusiano na muachane, maisha yaendelee. Kama Diamond Platnumz tunaona alikuwa ni baraka kwa Hamisa Mobetto. Amekuwa naye na mwanadada amejulikana na sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa Afrika. Yeah, of course. Hiyo ni point kabisa. So nadhani bila Diamond Platnumz Hamisa Mobetto angekuwa mfanyabiashara lakini asingekuwa na hii popularity kama ambao anao leo hii. Diamond Platnumz kaweza kumpa support boost kubwa sana katika tu kuwa naye katika mahusiano na nini, imemfanya Hamisa Mobetto akajulikana sana. Na sasa hivi tunaweza tukasema kwamba huenda Ni kutokana tu hiyo na hiyo nyota au hiyo bahati kwamba bwana Hamisa alikuwa na mpenzi wake Diamond Platnumz, kwa manake watu wanampenda, wanamfanyia nini, si unajua tena Diamond ni mtu maarufu, anapendwa na watu wengi. Kwa wale wote ambao wanampenda Diamond Platnumz utakuta pia wanampenda na Hamisa Mobetto, kwa sababu pia ni moja kati ya mwanamke ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Mwingine akaja akasema, oh, hakuna umaridadi unaowezekana bila kuwa na perfume. Okay, tangazo. Pia akaja akasema ATX jamani, atatupiwa jini na mtu wa pwani, acha aanze kujisogeza sogeza taratibu taratibu. Haya bwana, mtu wa pwani Zuchu wanamuogopa sana bwana. Niliona juzi hapo mrembo nani yule Officialini anasema mimi bwana natoka kimapenzi na Simba. Watu walimwambia kaa kuwa makini sana usije ukatupiwa jini na mtu wa pwani. Zuchu anamuogopa sana kwa majini. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba ngoma hiyo hiyo inapigwa kwenye shughuli ya ex wa dada yake na ex wa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba bila kusahau huo wimbo unapigwa kwenye sherehe ya PETMAN jamani, ambaye ni ex wa eti ni ex wa PETMAN. Kwamba wimbo unapigwa kwenye sherehe ya PETMAN ambaye ni ex wa ex wake, ni ex ambaye ni ex wa dada yake ex wake Hamisa Mobetto. Hapo kidogo kuna mlorongo hapo. Eti ex ambaye ni ex wa dada yake ex wa Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba ukweli mtupu, acha enjoy tu mziki mzuri kutoka kwa Simba. Yakaja pia akasema kwamba maisha ni mafupi bwana, sema mzazi mwenzie sio kwamba sema mzazi mwenzie bwana sio ex wake. Pia akaja akasema kwamba nangoja mtu aseme huo kama ni kuina sijui maana gani huyu. Kwa sababu kwamba kashatumiwa pesa matumizi ya mtoto, so haoni shida yoyote kuenjoy.